Okay bana, kwa mara ya kwanza pale nilikujuza nikakwambia kwamba tunaendelea kwenye story kupiga 1 2 3 kwa habari ya tuzo hizi ambazo ziko nominate hapa wilaya Sengerema na Eagle Awards 2022. Naitwa Lox, nikukumbusha kwamba tarehe 25 pale tunahakikisha kwamba tunafunga mjadala. Mjadala upi huo? Mimi kwani inanihusu sasa? Inatuhusu wote. So, hii ni Ngoko TV by the way, nikwambie kwamba kwa mara ya kwanza hatuweza kupiga story na MC Bwile, lakini kwa sasa bado tuko katika category za MC. Kila mmoja yuko kwa sehemu yake. Hata mwenyewe sielewi, sijui na mimi nigobee tuzo. Tuzo zina raha yake. Okay, sawa. So hapa niko na MC Jonas ambaye ni MC pia anayefanya vizuri hapa wilaya Sengerema. Sio wilaya Sengerema tu, sehemu tofauti tofauti. Na ataweza kupiga naye story 1 2 3, ni mshikaji mwana nini Mnyamwezi, kwa kila kitu kinakwenda fresh, au sio? So niko naye hapa katika meza, mimi nakusogezea tuweze kufahamu mambo mawili matatu kutoka kwake. Mambo,
Poa kabisa.
uko shwari?
Niko vizuri kabisa yani.
Nakuona mwenzangu na vibe kama lote, nini umenyoa nini fresh, yani maandalizi bwana bwana, anasema ni watoto wa mtaani, sio uswahilini eh?
I know, as unapokuwa MC lazima uwe smart all the time kwa sababu pia ni kazi ambayo inahitaji smart, unasimama mbele ya watu wengi zaidi, so that's why.
Okay, mimi natamani utuambie kitu kabla hatujaendelea. Ni kitu gani hasa kwenye maisha yako unakipenda? Ni kitu ambacho unachokipenda ili mweze mtazamaji aweze kufahamu. Wakati pia unaniambia kwamba unaitwa nani, jina lako full kabisa.
Okay, kwa majina yangu full kabisa mimi naitwa Jonas Emmanuel Pambe, as kama MC Jonas wengi wananifahamu kwa hivyo, na anaweza akasema ndo jina la kutafutia ugali na kadhalika. Lakini kwenye maisha yangu mtu yoyote yule kwenye maisha yake anakuwa anapenda vitu vingi zaidi, lakini in short kwenye maisha yangu napenda mtu ambaye, yani niseme mimi ni mtu ambaye napenda kuwa karibu sana na watu, kuwa wise, lakini pia napenda kitu kinachoitwa respect. So yani nidhamu naikubali sana kwa sababu tunasema no success without respect. So kwenye maisha yangu napenda sana nidhamu, kumheshimu mtu na mtu aniheshimu hivyo, ili tuweze kufanikiwa kwenye tunakoelekea, kwa sababu tunakotoka ni historia, tulipo leo ni zawadi na tunakoelekea ni plan. So hivyo yani.
Okay, wow. So amesema anapenda sana respect, na by the way heshima ndo kila kitu ambacho kinachomhakikisha mtu aweze kuweza kufanya kazi, lakini pia kwa sababu unapokuwa MC bwana unakuwa unakutana na watu tofauti tofauti. Okay, tuje hapa wilaya Sengerema by the way, na nilikuwa surprise sana kuona jina lako. Sijui kama pia ulikuwa surprise katika ile.
Na naweza kusema kwamba nilipokea kwa shangwe kubwa kwa sababu, na nilipokea kwa furaha kubwa sana kwa sababu unapokuwa nominees kwenye category kubwa kama MC bora wa mwaka, so alafu kwenye tuzo kubwa za wilaya lazima urespect, kwa sababu kuna MC wangapi ndani ya wilaya, lakini unakuja kuonekana wewe unafaa kuingia kwenye category hiyo. So nashukuru sana Eagle Entertainment kwa maandalizi makubwa. Nashukuru sana waandaji wote ambao wameshiriki kwenye tuzo hizi, lakini pia kwa kunichagua kuweza kushiriki tuzo hii ya kuwa MC bora wa mwaka. Yeah.
Okay, na tuje kwenye swala la zima la upigaji kura. Nimeona matangazo yanatembea, niko hapa na posta nikasema, hey, jamani, na mimi nianze labda kujiweka posta tu. Unajua kuna mtu anaweza kuenda kuomba tu, jamani, na mimi nibandike hapo. Niweze kuonekana bwana. Naona posta zimetembea sana, lakini pia maandalizi yakoje kwenye swala la upigaji kura hapo, vipi hapo?
In short naweza nikasema nashukuru Mwenyezi Mungu, kura zinaendelea kupigwa kadri siku zinavyozidi kwenda, kura zinaendelea kupigwa, na niwashukuru sana fan base yangu kwa kuwa wamekuwa upande wangu kwa muda mrefu sana na wamenipigia kura wengi. In short, kama unavyoweza kuona pia, kama unavyosema, nimeweka posters nyingi sana kwa sababu kila mmoja anatafuta kura kwa njia yake. Nimejaribu kuweka posters sana kwa ajili ya kuweza kutafuta kura, ikiwa kama sehemu ya watu wafahamu kwamba MC Jonas ana jambo lake na anataka tuzo hii kwa nguvu zote. So niwashukuru sana fan base wangu kwa kuweza kunipokea na kulipokea hili, wananipigia kula, wengine wananipigia simu sana. Simu zilikuwa nyingi sana baada ya kutoa ile namba ya kupigia kula. Simu zilikuwa nyingi sana, na kama unaweza kuona mitandao mingi sana ya kijamii wameniposti sana. Nashukuru sana sana zaidi ya sana. So na uhakika tarehe 25 pale jambo litakuwa kubwa sana pale Mahengela. Na nacha kuwaomba tu fan base wangu ambao wananiangalia hivi sasa wasikose, kwa sababu tuzo hii ni ya kwetu wote, na wawepo, huenda nikatangazwa ama kuibuka kidedea kabisa ya tuzo hii. So
That is this, that is this, this is it. This it will be, this is that. Naomba niende shule kidogo. Okay, so nilikuwa natania. Okay, tuje kwenye upande wa kazi.
Kwanza mwaka jana naamini kwamba ulikuwepo. Mwaka jana ulikuwepo, lakini pia tuje kwenye upande wa sasa hivi mapokeo ya kazi, lakini pia mwanzo wako wa kuanza kufanya kazi ulianzia wapi mpaka sasa hivi?
Nakumbuka for the first time nakuwa, yani tuseme, naweza kusema kwamba nakuwa branded as kama MC, ukiachana zile kwamba kuna ile unakuwa unafanya fanya lakini haujawa bado kwa MC direct. Naweza kusema mwaka 2018 19 ndio kama ulikuwa mwaka wangu wa mwanzo kabisa kufanya kazi vizuri na kuweza kutambulisha jina langu kwa ujumla. So pia mwaka jana kama ulivyoniuliza, mwaka jana pia nimeshiriki, nakumbuka tuzo hizi, japo sikufanikiwa kuchukua, nilichukua brother wangu MC Bwiria, na respect sana kwa sababu pia ndo amenifundisha kazi na ndo ameniingiza kwenye game hii, na respect sana kwa sababu pia nimemkuta kwenye game na nitaendelea kumrespect, lakini inapofikia upande kama huu bana, kila mmoja anakuwa anapambana na hali yake. So respect nyingi sana ziende kwao, na naweza nikasema tu kwamba kama ulivyoniuliza kwamba mwaka jana na mwaka huu kazi imekuwaje, mwaka jana naweza nikasema mwaka jana hailingani na mwaka huu, yani kwa sababu mwaka huu nimekuwa na kazi nyingi sana ambazo pia hata mimi mwenyewe nisikutarajia, yani mpaka tunafikia hapa ni kazi nyingi sana nimefanya mwezi huu, yani kuanzia Januari mpaka mwezi huu wa 12 ni kazi nyingi sana nimefanya. Ni respect sana kwa sababu pia nimeongeza watu wengi, nimefanya kazi kubwa sana, fanbase yangu imekuwa kubwa, imekuwa so yeah, naweza kusema hivyo. Nashukuru sana zaidi sana.
Hey, hey, umesikia hayo maneno? Okay, so amesema kwamba bwana kila mtu kwenye kazi ni kazi. Hapo tuko kwa swala la tuzo. Tuko kwa swala la tuzo bwana. Kwa kila mtu anapambana kivyake, si ndio? Okay, so mimi naamini kwamba tarehe 25 sijajua ni hivi Mungu hawezi kanipa maono labda nikajua. Okay, sawa. Okay, tuje labda swali jingine kwa habari ya upande labda tofauti na hivyo. Nimekuona kwamba kwanza ni mtu ambaye uko so cool. You're so different na ma MC wengine. Yaani una kitu cha kipekee. Labda unaweza ukatuambia what is your uniqueness, yani utofauti wako kati ya wewe na ma MCs wengine. I see the difference. Karibu.
Nafikiri kwamba ukihitaji kufanya kitu kizuri zaidi lazima uwe unique. So nachojitahidi ni kwamba wakati naingia kwenye game yetu ya Sengerema, nimeingia kwenye game ambayo nimekuta kizazi cha kina MC Mnwanizi, MC Bwiria, MC Mama Chikaka, MC B Capital, wote wale nimewakuta kwenye game. So ambacho nilitamani kukifanya mimi as kama MC Jonas, nilikuja tofauti na wao ili kuingiza flavor nyingine mpya tofauti na ile flavor ambayo imezoeleka. So that's why unaona mpaka fan base yangu inazidi kuwa kubwa kila siku endao kwa Mungu, kwa sababu nilikuja tofauti na wao. Na ukiwa kama kijana ni yani na change kulingana na mazingira. For example, ukinikuta niko kwenye shughuli za vijana utanikuta niko vijana kivijana zaidi. Ukinikuta niko kwenye shughuli za kidini na kuwa kidini zaidi. Ukinikuta niko kwenye shughuli za watu mchanganyiko na kuwa na mimi mchanganyiko mle mle. So nafikiri niko hivyo, yani kuna maneno ambayo unaweza ukatoa kwenye party za vijana, uweze kuyatoa kwenye party za watu wazima, that is. So naweza nikasema hivyo, yani ndio unique yangu ambayo niko nayo kwa sasa hivi.
Okay, so asante. Labda swali jingine la kizushi wakati tunaenda kumalizia. Nilipiga story na MC ni Bonizo, yes, from Geita. Ni swali moja kizushi sana. Unajua unapokuwa mfano kama kijana, by the way una babies. Yaani yeye ananiambia na babies. Nataka kuuliza swali la kizushi sana. Wewe ndio usiku unajua bana babies wakatokea kutosha. Swali la kizushi. Kwa upande wako, how about your lifestyle, about your relationships?
Naweza kusema vitu vyangu mara nyingi hususan vya public like, vya private like that is huwa sipendi kuviweka public sana. Na kuhusiana na babies, sidhani kama niko hivyo, sio mtu wa hivyo, sema kwamba sema mtu anavyokuona anavyokujaji inaweza ikawa hivyo, lakini sio hivyo. So naweza nikasema hivyo, lakini siko kihivyo, yani sina babies, na hata siku hiyo utawashuhudia eti sijui nini, yani mtafaruko sijui nini, no, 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 that is my baby, that is no, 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 siko hivyo, yeah, sina hiyo.
Wewe, mbona nilisikia story huko. Nitakuja kuhoji vizuri. Okay, sawa. So labda jambo la mwisho ambalo unaweza ukalizungumzia kuelekea tarehe 25, labda jambo la mwisho kuambia mashabiki, lakini pia kwa habari ya mwandaji wa hizi tuzo za Eagle Awards, Unaweza ukazungumzia nini? Jambo la mwisho tuna sign out alafu tunaondoka kibabe. Unasemaje hapa?
Mimi nataka niwaambie watu wote ambao wamejiandaa vizuri kwa ajili ya kuja kwenye usiku wa tuzo, niwakaribishe sana zaidi ya sana, kwa sababu pia mambo ni mengi usiku wa tuzo, alafu naona yani kama muda utakuwa ni mchache sana kwa sababu mambo ni mengi. For the first time Sengerema tunapata kuwa na category 13 za tuzo, na licha ya kuwa na category 13, washiriki ama nominees wale ni wengi sana kuliko. Nizungumzie upande wangu. Kwa mfano upande wangu ni upande ambao yani kila mtu ukimwangalia unasema huyu ndo mshindi, huyu ndo mshindi. So ni watu wajitokeze kwa wingi waone, lakini pia shout out za kutosha sana kwa Hassan Kuku kwa kuwa mtu akuweza kuandaa tuzo kama hizi tangu mwaka jana ameanza, mwaka huu pia amefanya, na ni mtu ambaye amekuwa akiandaa matamasha makubwa sana. Respect my brother. Lakini pia niwashukuru sana wote ambao mnakuwa nyuma yake kwa ajili ya support. Mungu awabariki sana. Na my fan base, jamani, msikose tarehe 25. Msikose sana kwa sababu usiku huu unaweza ukawa ni wa kihistoria na ukaandika historia mpya kabisa kwenye maisha yangu na wote ambao ni mashabiki wangu. So wasikose sana. Yes.
Okay, so hayo ni maneno yake kutoka MC Jonasi. Amezungumza mambo mengi, kama namuona mtu na anatuzwa hivi. Utanibeba mie. Basi sina mambo mengi sana kuzungumza, nimeongea mambo mengi. Let me say out. Love you so much. Tukutane tarehe 25 pale Kidedea. Nani anaibuka kwenye MC bora wa mwaka? Kura yako unaoipiga ndio itakayohakikisha kwamba MC huyu anaenda kuchukua tuzo hiyo. Kwa hiyo by the way, naitwa Lock. Shukrani sana kwa Rhino director yangu na vitu vingine vinaendelea, bosi Hassan Kuku, shukrani sana. Lakini pia nitoe shukrani kwa wadhamini mbalimbali ambao pia wajitokeza, lakini pia unaweza ukaja ukatuvalisha nini, unaweza ukaja ukahakikisha bwana, na mimi natamani hiyo siku bwana, na mimi pia natamani niweze kuuza brand yangu. Kwa hiyo kuna masuala ya makeup, kuna masuala ya mavazi, kuna masuala hapo mengi sana. So unaweza ukaja ukawa kama sponsorship na vitu vingine vikaendelea. So let me sign out, love you so much. Hakikisha unaingia Ngoko TV pale, unaenda, una share, una comment, una subscribe, alafu vitu vingine vinakaa vizuri. Love you so much. Mwah, bye bye.